Vipi mpenzi mtazamaji wa WinWin Online TV, nikukaribisha tena katika kipindi chako kizuri kinachoongozwa na mtangazaji wako Liza. Moja kabisa katika stori ambayo tunaenda kuanza nazo siku ya leo ni pamoja na mwanadada Nandy kufunguka kuhusu swala lake zima la kuachana na Billnass baada ya kuonekana kutokuwa na pete kwa muda mrefu.
Kwa mara ya kwanza msanii Nandy ametolea ufafanuzi tetesi za kuachana na Billnass Bill Nenga. Hii ni baada tu ya maneno kuenea mitandaoni kuwa wawili hao tayari wameachana miezi michache tu tangu Nenga alipomvisha pete ya uchumba Nandy. Namnukuu Nandy kuhusu kuachana, wao wamesema sio mimi, wabongo wape picha tu wanakupa caption, tuna miezi 5 au 6 tu, masuala ya ndoa ni mwaka kwanza, kuhusu ndoa ni lini tuombe Mungu, alisema Nandy.
Msanii na mtoto wa mwanamuziki wa taarab namzungumzia Zuchu afunguka kuhusu swala lake zima la tuhuma za kwenda kwa mganga ili kufanikisha nyimbo zake. Tunaona msanii huyu hapa ni binti ambaye anafanya vizuri sana kwenye game la muziki, pia amekuja na kupokelewa vizuri na mashabiki wake. Kwa hiyo tunaona swala zima ile hapa la kutuhumiwa kuhusu tuhuma za kwenda kwa mganga amelielezea kwa undani zaidi na kukana kwamba yeye hahusiani kabisa na mambo haya hapo hivi.
Star kutoka lebo ya WCB Wasafi, msanii Official Zuchu amesema kuwa hajawahi kwenda kwa mganga ili kupata nafasi na mafanikio ya muziki wake. Mwimbaji huyo ambaye ni mtoto wa malkia wa nyimbo za taarabu nchini Bi Khadija Kopa amesema kuwa Mwenyezi Mungu na kufanya kazi kwa bidii ndiyo kumemfikisha alipo hivi sasa. Namnukuu, mganga wangu ni Mwenyezi Mungu na tena kuna muda hadi nasahau kusali ananisamee, lakini kiukweli kikubwa dua. Mimi nina hofu sana na Mungu, nitadanganya nikisema nishawahi kwenda kwa mganga, hata anapokaa sipajui, alisema Zuchu.
Kwa kumaliza Top News siku ya leo, naomba nimalize na Lapa Offset ambaye amemnunulia mtoto wake kiti chenye thamani ya shilingi milioni 18.6, ambayo tunaona ni pesa nyingi sana, unaweza ukanunua hata gari aina ya AST. Lakini Lapa huyu hapa ametumia pesa hii hapo kwa kumnunulia mtoto wake kiti cha kukalia.
Waswahili wanasema tumia pesa ikuzoee. Hivi ndivyo anavyofanya rapper Offset ambaye amemnunulia binti yake aliyezaa na Cardi B kiti cha kukalia kwenye gari chenye thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 18 na laki 6. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, rapper Offset ameeleza thamani ya kiti hicho cha gari aina ya Rolls Royce ambacho amekiandika jina la binti yake, huku akitania kuwa hakitamaliza wiki moja bila binti yake huyo kukichafua kwa siagi na jeli.
Mpaka time hii hapa Top News itakuwa haina la ziada. Nipende kukushukuru sana wewe mtazamaji kwa time yako hii hapa. Mimi naitwa Liza, tukutane tena muda na siku nyingine. Nikukumbushe kushare, kulike na comment, pia subscribe on our YouTube channel WinWin Online TV, Instagram pia tunapatikana WinWinMedia_Africa. Facebook vile vile unatupata WinWin Media. Thank you so much.